Mikutano iliyopita tumesema mambo mbalimbali ya elimu, ya maslahi ya watu, ya kuwawezesha watu. Tumekwenda Pemba, tumewaeleza mipango yetu kuhusu kilimo hasa cha karafuu, namna tutakavyoifungua Pemba, yote tumeyaeleza. Naamini mnafuatilia, ndio maana na leo mkaja hapa kwa wingi kusikia mengine ambayo tutayatekeleza.
Yaliyo kamili, kwa hilo Wazanzibari hatuna muhali. Kwetu sisi mamlaka yaliyo kamili, kwa hilo Wazanzibari hatuna muhali.
Ndugu zangu, nazungumza leo katika jimbo ambalo ni la wananchi kweli kweli. Nazungumza kwenye jimbo la wana wa nchi. Zahama zote zikitokea zipo Welezo, maonevu yote yakitokea yapo Welezo, dhiki za maisha zipo Welezo, shida za maisha zipo Welezo. Hili jimbo la wananchi tunayajua, hatuhitaji kudurusishwa wala hatuhitaji kusomeshwa. Lakini sisi tunasema tunakumbushana hali ya maisha ya katika nchi. Leo zinatumika pesa nyingi. Tunaambiwa kwamba kunajengwa masoko, au sivyo? Lakini wengi nyinyi ni mashahidi, wengi ni mashahidi kwamba hao waliokuwa sokoni mwanzo leo wamerudishwa, leo wamerudishwa, wametafutwa wengine. Lakini leo unaambiwa tu ni soko, lakini kibaraza cha futi 2 kwa 2 unaambiwa ulipe 40,000, au sivyo? Kibaraza cha watu kimoja watu watatu 120,000 unatozwa wewe, maskini ya Mungu. Uliza, zinakwenda wapi? Nani anayesimamia soko? Pesa zilitoka mikononi mwako, zinatoka mgongoni mwako, kwa sababu pesa zile zilikuwa zije zimeletwa ziwasaidie wananchi katika uwezeshaji. Pesa tulizohangaika sisi chama chetu na watu wetu kupeleka wazo, tukaomba mpaka zikapatikana. Zanzibar tukapata dola milioni 100. Jamani, pesa zile tunasema kinywa kipana. Wazo lile nishasema mara nyingi, makamu mwenyekiti hapa, wazo lile tumelileta tukalisimamia mpaka pesa zikapatikana. Lakini leo amekwenda kutafutwa mtu akapewa, na nyingine zikakopwa zikaingizwa, ilitegemewa zikusaidie wewe mwananchi kupata nafuu ya maisha. Jamani, tumeyapata nafuu ya maisha? Naam. Kuna maisha, kuna nafuu iliyopatikana. Badala yake katafutwa mtu, umekuwa ni mradi wao, pesa wanatia mfukoni kutoka kwa wewe maskini. Lakini kikubwa zaidi sisi tunachosema kwamba leo zimetumika bilioni 37 pale, lakini jamani, mnazouza tungule zinatoka wapi? Bamia zinatoka wapi? Kebeji inatoka wapi? 80% ya mazao yanauzwa leo sokoni pale yanatoka nje ya Zanzibar. Hivi kweli tujiulize, hapa Zanzibar Hatuwezi kuzalisha vitu hivyo. Kinachohitajika nini? Ni watu kuwezeshwa, kupewa nyenzo, wakapewa vifaa vya kisasa, taaluma ya kisasa, ukapanda tungule mara moja ukavuna miezi 4 5. Teknolojia hiyo ipo. Hakuna sababu hata nusu kilo ikatoka nje ya Zanzibar. Hakuna sababu ya kitu chochote, kwa sababu Zanzibar kila kitu kinakubali. Leo kuna ekari karibu 3,000 za vikosi Bambi, Mpapa, sijui sehemu gani, Umbuji, hazitumiki. Leo hazitumiki. Ardhi za vikosi sehemu mbalimbali. Leo kuna bonde la Cheju likipandwa mpunga halitumiki vyengine. Ndugu zangu, hili lazima lizidishe ukali wa maisha. Lakini ukali wa maisha hauko hapo tu. Leo ukiangalia kila kitu kimezidishwa kodi. Kila kitu kimezidishwa kodi na kila kitu kapewa mgeni. Hapa tulisema juzi, mafuta hapa alikuwa akileta mzee Bakhresa. Sasa hivi kaenda katafutwa mtu mgeni kapewa, lakini mgeni mwenyeji, maana yuko na watu mradi wao pamoja, kapewa mradi ule wa kuleta mafuta, na sio tu mafuta haya tunaotumia, lakini na mafuta hata uwanja wa ndege. Tumefahamiana. Lakini mafuta nchi hii, mkitaka kujua kwamba watu wamekuja hapa kufanya biashara, mafuta katika nchi hii sisi tunatumia lita milioni 10 kwa mwezi ya petroli. Lita ngapi? Zaidi ya milioni 10 kwa mwezi mafuta ya petroli. Tunatumia karibu lita 600,000 kila mwezi mafuta ya diesel. Tunatumia karibu lita 300,000 kila mwezi mafuta ya taa. Sasa hebu nyie fanyeni hesabu, mtu huyo aliyepewa biashara hii kwa taratibu hizo za kifisadi zilizoelezwa, tazameni akiwekewa faida yake shilingi 100 tu kwa kila lita kwa mwezi, ana faida kiasi gani? Jamani, mpo? Tazameni watu wanavyotengeneza. Ndio maana mtu hana muhali. Faida shilingi 100 tu kwa kila lita, kwa lita milioni 16, lita milioni 16, 17. Hebu fanya 100 mara milioni 17, ni faida kiasi gani? Vijana mnaojua hesabu, sisi hesabu zimetupita upande. Kwa hiyo kodi, mafuta haya leo wewe mwananchi kila asubuhi yanazidishwa kodi, inatiwa 100, inatiwa 150, 200. Lakini kama hilo halitoshi, leo umeambiwa kumeanzishwa mradi mpya wa kutia namba mpya za magari. Mradi wa mtu huo, namba mpya za magari. Kwa hesabu ya serikali mpaka mwaka 2023 Zanzibar palikuwa na gari karibu 80,000. Sasa leo wewe ukitozwa sijui shilingi ngapi, 10,000 sijui 20, kwa kuweka namba mpya, hujataka wewe namba mpya, amewekewa ni mradi watu ili wapate kula. Jiulize watatengeneza faida kiasi gani? Lakini ukenda kuna ukaguzi wa magari, nyinyi mnajua gharama ya kazi hiyo, mnajua kodi, ada mnazotozwa kila pahala. Sasa jamani, haya maisha yasiwe magumu kiasi gani? Yasiwe magumu vipi? Ndio maana sisi tunachosema Sisi ahadi yetu ya kwanza tunasema kwanza, biashara inayowezwa kufanywa na mtu wa Zanzibar itafanywa na mtu wa Zanzibar, ili faida itakayopatikana ibaki iwasaidie, izunguke Zanzibar, na hii itapunguza ukali wa maisha. Kwa sababu mfano mzuri ndugu zangu, pale uwanja wa ndege nyote mnakumbuka palikuwa na kampuni ya wazalendo ya Zati, ndio ikitoa huduma, iliajiri watu karibu 400 wote wa hapa Zanzibar, watu karibu 400. Kulikuwa na kampuni nyingine ya ndugu zetu wa hapa hapa ilikuwa imeajiri karibu watu 230, watu karibu 600 wameajiriwa pale, familia 600 zimekuja zikaondoshwa mchana mmoja, kinyume na sheria, kinyume na taratibu. Leo nendeni mjiulize walioajiriwa wanakotoka. Nendeni airport, hawa wametafuta pahala wamekwenda. Hiyo ndio ilikuwa faida na ndiyo faida ya wazawa kushiriki katika uchumi. Na sisi tunachosema, sera yetu ya kwanza katika uwezeshaji tutakachokifanya, na kwenye hili hatuoni muhali, ndio nchi zote zinazofanya, kwa sababu mimi mtakapokwenda kunipigia kura, mimi wajibu wangu ni kwenu, sio kwa mtu mwingine. Na mimi niende wapi? Nikitoka daraja bovu utaingia boriborini. Ndio kwenye jamaa zangu, si ndio? Sasa mimi mkinichagua, mimi wajibu wangu ndugu zangu, na ndio ahadi yangu, serikali nitakayoiongoza, serikali mtakayokuwa nao chini ya Rais Othman Masoud, hiyo ni serikali yenu, serikali mlioiweka iwatumikie. Kwa hivyo la mwanzo tunasema sisi wajibu wetu ni kwenu, na kwa hivyo biashara yoyote, kazi yoyote inayoweza kufanywa na Mzanzibari mwenye uwezo wa kwanza sisi ni kumwezesha yeye akaweza kufanya biashara hiyo. Kwenye hili hatutokuwa na muhali. Lakini la pili tunachosema kwamba sisi wajibu wangu wa mwanzo ni kuwatoa kwenye umaskini bandia huu tuliotengenezewa. Hiyo ndio kazi ya serikali mnayokwenda kunikabidhi, serikali mnayokwenda kuiongoza. Sera yetu kubwa ni uwezeshaji. Ndugu zangu Wazanzibari, mnaweza mkafanya kila kazi. Aliyokuwa fundi saramala, kazi yetu ni kumtafutia uwezo, kumtafutia maarifa na kumtafutia mtaji, akaweza kuzalisha kwa kiwango ambacho atauza bidhaa yake popote. Dunia ya leo hakuna tena suala la kwamba ni maarifa labda ni jambo kubwa. Dunia ya leo ni mashine. Saramala yote hapa akipata mashine za kisasa atatengeneza kitu chochote, atauza mahotelini, atauza serikalini, atauza majumbani. Hatutakuwa na haja ya fanicha hizi za kushikiza za Kichina. Leo watengenezaji wa chuma wanachohitaji ni mashine za kisasa. Na jamani, si kwa kuwa ni biashara, ni jambo, si jambo linalohitaji pesa nyingi, linahitaji mawazo na serikali kwamba inawajali. Inahitaji serikali yenu, sio serikali ya watu waliokuja kutafuta biashara. Mnahitaji serikali yenu. Serikali yenu, hilo ni rahisi, ni jepesi kuweza kulifanya, kwa sababu wajibu wetu Ni kwenu. Wajibu wangu kama rais ni kwenu. Ndiyo kazi yangu, ndiyo kazi ya watu nitakaowaongoza kuwatumikia. Tunachosema sisi nchi hii, wafanyabiashara, hakuna haja ya kodi leo zilizopandikizwa kila pahala. Nyinyi ni mashahidi, makodi haya yameua biashara. Leo ukitaka kijora lazima uende Dar es Salaam. Jamani, kweli si kweli? Nchi hii watu wakitoka mpaka Kongo kununua vitu Zanzibar, leo wanakuja, mnawasikia. Leo ukitaka kijora cha rais uende wapi? Uvuke maji. Leo ukitaka chombo hichi cha kutumia cha nyumbani, kisahani na kikombe, una harusi ya mtoto, uvuke maji. Kweli si kweli? Kwa sababu nchi hii imefanywa ufisadi uliopindukia. Leo tumefika pahala, ndugu zangu, tunaona kama haya ndiyo maisha, tunaona haiwezekani, na hawa jamaa wanataka kutuaminisha kwamba haiwezekani. Ndugu zangu, leo unatoa kontena kutoka Dubai kuja Dar es Salaam kwa dola 3,000. Kontena lile lile ulitoe Dar es Salaam lije Unguja kwa dola 3,200. Naam, waulizeni wafanyabiashara, sisemi kwa kusikia, nasema kwa kuona kwa macho yangu. Tumefahamiana? Eti kutoka Dar es Salaam kusafirisha kontena ghali zaidi kuliko kontena kutoka Dubai kuja Dar es Salaam. Ndio tulipofikishwa hapo. Kwa nini linakuwa ghali? Kwa nini hayaji Zanzibar? Kwa sababu pametengenezwa utaratibu. Bandari ni ya mtu, bandari ya kikundi cha watu, bandari mradi wa mtu. Ndio tulipofika ndugu zangu. Kila mtu analia leo na bandari badala ya kushukuru. Ukiwagusa anakwambia sijui kume. Jamani, sisi tunaishi Zanzibar. Haya tunayosema kwamba hiyo ndio gharama yake, tumeyaona kwa macho yetu. Tuna ndugu, tuna sisi wenyewe, tuna wenzetu wanaosafirisha vitu kila siku, wanaokuja, jamani, mmetufikisha hapa, lakini ndio tulipofika. Sasa kitu hicho kisiwe ghali vipi Zanzibar na kisiwe rahisi vipi Dar es Salaam? Kama hapa gharama yake ni mara mbili, hapo hujatozwa gharama ya bandarini, hujatozwa gharama ya maruhubi, hujatozwa gharama ya udhaifu na ufisadi na kukosa maarifa katika bandari yetu. Ndugu zangu, tunaposema tunakwenda kutoka kwenye umasikini huu, huu ni wa kutengenezwa, huu ni umaskini bandia. Ahadi yetu, ahadi yangu nikabidhini serikali. Ahadi yangu ni kwamba ya serikali nitakayokwenda kuiongoza ni kuwatumikia, ni kuyaondoa haya, tukarudi katika maisha ya kibinadamu, tukarudi mtu akaweza kufanya biashara. Unapomwambia kule mtu aende akalipe kodi kibaraza shilingi 40,000, tena atangulize. Hatuwezi, hatumjengi mtu, hatuwajengi watu, tunamjenga mtu. Haya tunakwenda kuyakomesha, haya tunakwenda kuyakomesha. Masoko yale yamejengwa kwa pesa zenu, lazima mfaidike na pesa zenu. Yanayokusanywa mapato ni ya kwenu, lazima mfaidike, lazima mwananchi wa Zanzibar afaidike. Ndio wajibu wetu na ndio tunachokisema, kwa sababu sisi wajibu wetu ni kwenu. Haya ndugu zangu, tunayasema haya yanawezekana, haya ni ya kutengenezwa. Tunayo maarifa, tunayo dhamira ya kuwatumikia. Ndugu zangu, mimi niwaulize tu, tuko tayari? Tuko pamoja katika safari hii? Tuko tayari? Tuko pamoja katika safari hii?
Jamani, inakuja itakuwa neema kubwa. Twende tukauondoe umaskini huu, twende tukauondoe unyonge huu ambao tumepandikiziwa. Tuko tayari kuondokana na unyonge huu, kuondokana na umasikini huu. Ahadi yetu ndugu zangu, ahadi yangu ndugu zangu, serikali nitakayokwenda kuiongoza ni kwenda kuwatumikia, ni kwenda kuyaondoa haya. Nachowadai, nachowaomba ni kura zenu. Nachowaomba ni kura zenu. Nachowaomba tujue tunakwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi huu ni wa kuiokoa nchi yetu, wa kuinusuru nchi yetu. Tusifanye utani na nchi yetu. Tusifanye utani na jambo la nchi. Nachowadai mimi, nachowaomba ni kura zenu. Jamani, kura zenu mtanipa? Kura zenu mtanipa? Mtanipa kura nikawatumikie? Hebu niwaone basi watakaonipa kura. Nawashukuru sana kwa kweli. Kama kuna mtu hajatosheka, hajaridhika, naye anyanyue mkono. Sote tumeridhika, si ndio? Sasa mimi nitahitaji na wasaidizi. Naam, huo ndio wajibu tutasema kwamba tunachokwenda ni kwenda kuinusuru. Nachoomba ndugu zangu, nachoomba mimi nitaweza kuyatekeleza hayo kama mtanipa na wasaidizi. Kama mtanipa na wasaidizi, naomba niwaite muwasikie na mnipe ahadi kwamba na wao tutawapa kura. Haya basi tuanze na madiwani kwanza. Kwanza wadi ya Welezo, tusikilizane ndugu zangu. Subirini muone vyuma vya pua. Subirini muwaone watumishi wenu. Wadi ya Welezo, ndugu Abed Mohamed Salum.
Mwezio Oktoba tuwe kibao ACT. Aya wabunge tunao.
Mmemuona? Mmemuona Sheikh Abedi? Tutampa kura zenu. Asante, wasalimie basi.
ACT Wazalendo, shusha tanga, safari insha Allah tutafika salama usalimini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Abedi Mohamed Salum, mwana Welezo kindakindaki, nimegombea udiwani wadi ya Welezo. Akina mama, akina dada, vijana, wazee, kwa heshima na taadhima, naombeni tarehe 29 munipe kura za ndio pamoja na jembe letu ili hapa. Inshallah mutanipa. Mikono juu. Asanteni sana.
Asante.